Tunafanya nini? Tunaishi wapi? Tunakulaga nini na tunavaga nini? Tunatoka kanisa la Winners Chapel, kanisa la washindi hapo Kaloleni. Tunafundisha mfumo mpya wa biashara kupitia neno la Mungu, kufanya kazi kupitia neno la Mungu. Haya masomo ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Haya masomo ni bure kabisa, hakuna kiingilio, hakuna sadaka. Niazimishe sikio lako moja kwa hizi dakika chache utakazokuwa hapa. Ninaamini kabisa kuna kitu utajifunza, sio sawa na bure. Akili haikui kwa umri. Akili haikui kwa umri. Akili inakuwa kwa taarifa unazozipata. Akili haikui kwa umri. Akili inakuwa kwa taarifa unazozipata. Niazimishe sikio lako moja. Ninaamini kabisa kuna kitu utajifunza, sio sawa na bure. Sio sawa na bure. Ni kwa nini leo tuna watu wengi sana wana miaka 20, 30, 40, 50, 60 mpaka 120 wajinga? Ni kwa nini? Ni kwa sababu walikula ugali wakasahau kulisha akili zao. Akili haikui kwa umri. Haijalishi una miaka mingapi, kama wewe ni mjinga ni mjinga tu. Hekima haupati kwa umri, hekima ni Mungu anakupa. Hekima ni Mungu anakupa. Asa niazimishe sikio lako moja na sikio lako lingine tumia kwenye simu. Kuna kitu utajifunza, sio sawa na bure. Kuna kitu utajifunza, sio sawa na bure. Kingdom business tunafundisha nini? Tunafundisha vitu ambavyo mwanadamu ameruka, vitu mwanadamu amesahau, na vitu ambavyo mwanadamu hajafundishwa. Ukimwona mwanadamu yote anateseka, kuna kitu ameruka, kuna kitu amesahau, na kuna kitu hajafundishwa. Ukiangalia maisha unayoishi leo, kuna kitu ambacho umeruka, na ulichoruka umeruka maandishi. Ukiruka maandishi, ukiruka maandiko, lazima uteseke. Watu wote duniani wanaoteseka wameruka maandiko, hakuna kitu kingine. Hata Yesu mwenyewe alijaribu kuruka maandiko, Mungu akakataa. Alienda mlimani, akaenda kuomba kwa muda wa siku 3 mpaka jasho la damu likamtoka. Anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Lakini Mungu alimwambia huwezi ruka maandiko, huwezi ruka maandiko. Kwenye kitabu cha Isaya 53 na 54 akamwambia hayo maandiko huwezi ruka, ilishaandikwa, ndivyo atakavyokuwa. Yesu akamwambia Mungu, Baba, mapenzi yako yatimie, na ndivyo yalivyotimia. Sasa leo ukiona unateseka, jua kabisa umeruka maandiko. Ukiona kabisa unaishi nyumba ya kupanga, unaishi nyumba ya kupanga zaidi ya miaka 7, umeruka maandiko. Ukiona kabisa umeajiriwa, umefanya kazi ya kuajiriwa zaidi ya miaka 3, umeruka maandiko. Ukiona kabisa umepanda aisi zaidi ya miaka 3, umeruka maandiko. Umeruka maandiko. Na ukiona umekaa kwenye kanisa la mwanaume mwingine zaidi ya miaka 3, umeruka maandiko. Umeruka maandiko. Umeruka maandiko. Kwa sababu umekaa kwenye kanisa la mwanaume mwingine zaidi ya miaka 3. Na ukiona unatembea kwa miguu kila siku, una gari, una toyo, unatembea kama ng'ombe, umeruka maandiko. Umeruka maandiko. Umeruka maandiko. Ukisharuka maandiko lazima uteseke. Lazima uteseke. Na unatafuta kazi. Unatafuta kazi, umesoma na unatafuta kazi na hujapata kazi mpaka leo. Zaidi ya miaka 3 haujapata kazi, unafanya vibarua tu. Umeruka maandiko. Njoo tukufundishe. Njoo tukufundishe. Na ukijua kabisa ulienda ukaoa, una familia na Mungu hajakupangia kazi, umeruka maandiko. Umeoa kabla Mungu hajakupangia kazi, umeruka maandiko. Shughuli yote ambayo utaipata kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, ile ni kibarua, sio kazi. Sio kazi. Chochote utakachokipata, shughuli yote utakayoifanya ambayo umepata kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, ile ni kibarua.
Kazi ni Mungu anapanga. Ni Mungu anapanga. Kazi una uwezo wa kurithisha mtoto wako, lakini kibarua huwezi rithisha mtoto wako. Haiwezekani unafanya kazi serikalini ukarithisha mtoto wako ile nafasi uliyoko pale. Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini kazi ambayo Mungu amekupa una uwezo wa kurithisha mtoto wako. Mungu amempa Abraham mali nyingi sana. Abraham akamwambia Mungu, umenipa mali nyingi sana, lakini hukunipa mtoto wa kurithi hii mali. Mungu akamwambia subiri, nitakupa mtoto. Kwa hiyo ina maana kabisa Mungu akikupa kazi anakupa na mrithi. Watu wengi sana hapo naona wamezaa watoto, watu wengi sana wamezaa watoto, lakini hawajazaa warithi. Watu wengi wana watoto tu, lakini hawajazaa warithi. Hawajazaa warithi. Na ni kwa nini utajua kwamba wewe una watoto haujazaa warithi? Wewe mwenyewe ni maskini, utamrithisha nini? Wewe mwenyewe ni maskini, utampa mtoto wako nini? Utampa mtoto wako nini? Kwamba lazima ujipange, usiruke maandiko. Ukiruka maandiko tu lazima uteseke, lazima uteseke, lazima uteseke. Lazima Mungu akupe kazi kwanza ndio akupe familia. Mungu akumpa Adam kazi, akumpa Adam familia kwanza, alimpa Adam kazi kwanza. Kuna mtu amekuja hapa Arusha anasema amekuja kutafuta pesa. Sio kweli. Una historia yoyote kwamba kuna baba yako, babu yako alikuwa anaishi Arusha, alipoteza pesa, wewe ndio umekuja kutafuta? Una hiyo historia? Una historia? Jiulize, umekuja Arusha kutafuta nini? Umekuja Arusha kufanya nini? Hasa kama hujawahi kujiuliza umekuja Arusha kufanya nini, utakuwa unatusindikiza sisi kila siku, na mwisho wa siku tunakupeleka Njiro makaburini. Usisindikize wanaume wengine, kwa sababu huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wewe kusindikizwa. Akipita Magufuli sasa hivi hapa anasindikizwa. Akipita mkuu wa mkoa anasindikizwa. Akipita RPC anasindikizwa. Na wewe lazima usindikizwe. Wewe ni mtu mkubwa. Na utajuaje kwamba wewe ni mtu mkubwa? Hebu tusome maandiko. Hebu tusome maandiko. Yeremia 1:5. Wewe ni mtu mkubwa sana. Hata kitendo cha kupanda haisi, wewe ndio umechagua. Umeacha gari lako. Wewe ndio umechagua. Umeacha gari lako, umeamua tu kupanda haisi. Na mimi najua kabisa umeamua tu kupanda haisi. Sio kwamba una gari, magari unayo. Hebu angalia Biblia inasema nini?
Inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Mungu anasema kabla hajakuumba katika tumbo alikujua, ulikuwa ndani ya akili ya Mungu. Na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako alikutakasa, na baada ya hapo alikufanya kuwa nabii wa mataifa. Wewe ni nabii wa mataifa. Mimi nikiona hata unavyotembea, mimi najua ni nabii. Haya maisha sasa hivi wewe ndio umechagua. Lakini naamini kabisa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, ule muda ukifika kitaonekana. Haijalishi unapita kwenye changamoto kubwa kiasi gani, lakini kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kitaonekana muda ukifika. Muda ukifika. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya biashara za ujasiriamali barabarani kila siku, na nilikuwa nakimbizana na pesa. Nilikuwa natafuta pesa ambayo sijaipoteza. Nilikuwa natafuta kitu ambacho sijakipoteza. Sina historia yote. Baba yangu alikuwa anakaa Arusha, akapoteza pesa. Nikaja Arusha nasema natafuta pesa. Nikaenda Marekani nikasema natafuta pesa. Nikaenda Ufaransa nikasema natafuta pesa. Nikaenda Uingereza nikasema natafuta pesa. Nikaenda Japani nasema natafuta pesa. Nauza vitu barabarani. Baba yangu hajawahi kufika Japani, hajawahi kufika Marekani. Nani nikapoteza pesa kule Marekani, naenda kutafuta mimi. Walikuwa ni ujinga. Lakini muda ulipofika wa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, ndio hichi ninachokifanya leo. Hichi ndicho kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu. Nenda kafundisha watu kufanya biashara kupitia njia ya Biblia, wafanye kazi kupitia njia ya Biblia, neno la Mungu. Hii ndio kazi. Hata na wewe usikae hata siku moja ukalalamika, ukanungunika, ukasema ni kwa nini Mungu unapita kwenye maisha. Haiwezekani wote tukawa matajiri siku moja. Haiwezekani. Haiwezekani. Na maskini, mtanisamehe kusema hii lugha, maskini ndio ngazi ambayo matajiri wanapandia kwenda juu. Lazima kuweko na maskini, na lazima mtu mwingine akanyage kwenye mabega yako aende juu kwanza, alafu na wewe ukikanyaga ukaona umeumizwa, ndio utashtuka kuna mtu ameukanyaga.
ili na wewe uanze kukanyaga wengine upande juu. Lakini kama hujashtuka, kama hujakanyagwa na mtu mnene mwenye kitambi mzito ukasikia uzito, utaka ushtuke, utaona uko kawaida. Wengine wanakupandia tu juu, wanakwenda wanakufanya wewe ndo ngazi. Sasa lazima ujue kabisa maskini ni ngazi ya kuwa tajiri, ndio ngazi. Ndio sababu Yesu naye alipokuja alisema, Roho ya Bwana iko juu yangu, nimepakwa mafuta kuhubiria maskini habari njema. Hebu tusome hilo andiko, Luka 4:18. Luka 4:18. Maskini lazima wawepo. Maskini ndio ngazi ya kupandia juu. Angalia wazungu, mataifa yote matajiri duniani yanatumia mataifa maskini kama ngazi kupandia juu. Wanakuja Tanzania, wanachukua madini, wanachukua gesi, wanachukua wanyama, wanachukua kila kitu. Sisi ndio ngazi ya wao kwenda juu. Hebu soma andiko.
Inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho ya Bwana iko juu yangu, nimepakwa mafuta kuhubiria maskini habari njema. Lazima maskini wawepo. Kinachotakiwa uwapende, uwapende, usiwachukie, usichukie maskini. Na siku utakapojua kwamba maskini ndio ngazi yako ya kwenda juu, utampenda maskini. Kama ni ngazi yako ya chuma utaitunza, kama ni ngazi yako ya mbao utaitunza, kwa sababu ndio unaitumia kupandia juu, kuweka vitu vyako dukani kwenye shelf. Lazima utumie maskini kama ngazi ili uweze kwenda juu. Na maskini wako wengi kuliko sisi matajiri. Maskini wako wengi kuliko sisi matajiri. Sisi matajiri tuko wachache, tuko wachache. Watu wajanja kama mimi tuko wachache. Watu wenye akili kama mimi tuko wachache, tuko wachache. Somo letu la leo linasema nini? Kwanza kabisa, kama uko eneo la stendi hapa, uko kwenye ice, una kazi, una biashara, umeingia kwenye mkopo, mkopo umebadilika umekuwa deni, unajua kabisa umefundishwa kutengeneza bidhaa mbalimbali za kijasiriamali, sabuni na vitu vingine, umeshindwa kuingiza sokoni, una wazo lako unataka kuliingiza sokoni, njoo tukusaidie kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu halijawahi kushindwa, na haya mafunzo ni bure kabisa, hakuna kiingilio, na hauami kwenye kanisa lako. Usiame kwenye kanisa lako. Ukija kwenye mafunzo yetu kwenye kanisa la Winners Chapel hapo Kaloleni, usiame kwenye kanisa lako. Sisi hatuko barabarani kutafuta watu wa kuwapeleka kanisani. Hatupelekagi watu makanisani hata siku moja. Hatufanyagi huo ujinga sisi. Tunapeleka watu kwa Kristo. Hata kanisa unaloabudu wewe, Yesu yuko hapo. Yesu yuko hapo. Usiame kanisa. Mwanaume aami kanisa. Mwanaume anasoma Biblia, baada ya miaka 3 anafungua naye kanisa lake. Acha wanawake waame kanisa. Anaweza kuwa anatafuta mtu wa kumuoa, huwezi kujua. Mwanaume aame kanisa. Acha wanawake waame makanisa. Anaweza kuta mama anatafuta mtu wa kumuoa. Wewe mwanaume unatafuta nini? Lazima ujipange. Hebu tuingie kwenye somo letu. Somo letu la leo linasema nini? The universal eyes. Jicho linaloona pande zote. Jicho linaloona degree 360, 360 degree. Jicho linaloona degree 360. Ukiona kabisa kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako, ni kiwango chako cha macho kuona ni kidogo. Unaweza kuta unaona degree moja tu, nyuzi moja tu ndio unaona, nyuzi moja tu ndio unaona. Lakini watu wanaoona nyuzi nyingi wanaona na maisha yao yamebadilika. Hasa kama jicho lako haliwezi likaona degree 360, lazima uwe maskini. Na kuna watu ambao macho yao yanaona degree 180, 180. Na kuna mtu ambaye macho yake anaona degree 90, 90, nyuzi 90. Na kuna mtu anaona nyuzi 45, degree 45. Na kuna mtu anaona degree 30, Nyuzi 30. Nyuzi 30. Na kuna mtu anaona nyuzi 15. Nyuzi 15. Nyuzi 15. Sasa lazima ukae chini ujipime. Ujipime. Ujipime kwamba macho yako yanaona nyuzi ngapi, ili maisha yako yabadilike. Lazima macho yako yaone nyuzi nyingi. Ukiangalia jicho la samaki, samaki anaona nyuzi 180. Samaki anaona. Na kuna kamera ambazo zinaona nyuzi 180, zinaitwa fish eyes camera. Kamera ambazo zinaona kama jicho la samaki. Hasa lazima ujiulize wewe, jicho lako linaona nyuzi ngapi, digrii ngapi, ili uweze kuondoka katika hiyo hali ya maisha unayoishi. Tofauti na hapo ni ngumu. Hebu tusome kwenye kitabu cha Mathayo 13:23. Mathayo 13:23. Hapo kwenye Mathayo 13:23 kuna mtu anaona nyuzi 100. Nyuzi 100. Na kuna mtu anaona nyuzi 60. Na kuna mtu anaona nyuzi 30. Nyuzi 30. Hasa inategemea na degree ya macho yako unaona nini? Hebu tusome Mathayo 13:23.
Inasema, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30.
Sasa lazima uwe makini, ujue kabisa jicho lako linaona nyuzi ngapi, nyuzi ngapi. Ukiangalia watu wote waliofanikiwa duniani, macho yao yanaona nyuzi nyingi. Mpaka sasa hivi duniani hakuna mtu ameshawahi kufika nyuzi 360. Yesu tu, Yesu ndo alikuwa anaona digrii 360. Yaani macho yake alikuwa akiona kitu, akikuangalia hivi ni kama anakupiga x-ray. Akuangalia anaona kila kitu kilichoko ndani ya tumbo lako, mapafu yako, moyo wako, anaona mpaka imani yako, anaona mpaka imani yako. Hasa jicho linaloweza kusababisha ukaona nyuzi 360, ili jicho ni imani. Jicho ambalo linaweza likaona usiku na mchana ni imani. Ukiwa na imani unatembea usiku na huna shida. Ukiwa na imani unatembea mchana, haina shida. Lakini kama una imani usiku lazima utembee na tochi, lazima uwe na tochi. Na ni kwa nini magari wameweka taa usiku? Ni kwa sababu hawa watu hawana imani. Wangelikuwa na imani wasingeweka taa. Wachawi wanaruka na ungo usiku, hawana taa kama magari. Wachawi hawana taa kwa sababu wanatumia imani ya kichawi, hawatumii taa kwa sababu wachawi usiku no. Ndio muda mzuri wa kufanya kazi. Tuko pamoja? Hasa lazima ukae chini, ukiona kabisa unatembea kwa kuona, jua huna imani. Hebu tusome Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Sasa ili uweze kuona digrii nyingi, utumie macho yako ya nyama, unatumia akili ili uone digrii nyingi. Tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Hebu tusikilize andiko.
Inasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Na ndio sababu Mkristo ambaye ni Mkristo mzuri, utamkuta na Mkristo atumie oxygen, anatumia imani. Ni kama vile watu matajiri na watu wote ambao wanafanya vizuri hawatumii oxygen, wanatumia muda, wanatumia muda hasa. Lakini wale wengine wote wanatumia oxygen. Na ndio sababu Mkristo wote mzuri anatumia imani, kwa sababu Mkristo hata akiwa mochari anajua kabisa hajafa. Lakini yule mtu ambaye sio Mkristo akiwa mochari lazima akazikwe, lazima akazikwe. Lazaro alikuwa kaburini. Lazaro alikuwa hatumii oxygen. Lazaro alipokuwa kaburini alikuwa anatumia imani. Siku ya 4 Yesu akaja akamfufua. Mkristo Aishi kwa oxygen hata siku moja. Hata siku moja. Kwa mfano mimi naweza kuwa natembea, ukanizuia mimi nisiende na kwenda, lakini akili yangu imeshafika kule na kwenda. Ninafanya ile kazi nikiwa pale pale uliponizuia. Sijui kama tuko pamoja. Yaani ninafanya ile kazi ambayo nilikuwa natakiwa kufanya Dar es Salaam, na wewe umenizuilia Arusha. Nikafanya kazi ya Dar es Salaam nikiwa hapo hapo. Ni kwa nini? Imani. Imani ndio jicho ambalo linaona digrii 360. Kwa sababu Yesu alikuwa anaona digrii 360. Hebu tuangalie tena imani ya Abraham. Imani ya Abraham. Abraham, Mungu alimwambia nyanyuka, amka, angalia kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka wa 15. 14 mpaka 15. Uangalie namna gani jicho la Abraham alikuwa anaona mbali, na Abraham aliitwa baba wa imani kwa sababu alikuwa anatumia imani kuona, alikuwa anatumia macho ya nyama. Ni kwa nini unaishi maisha unaoishi leo? Unatumia macho ya nyama kuona. Macho ya nyama. Haya macho yako ya nyama yanaona hapo ulipo na hapa nilipo, hayaoni mbali zaidi, yanaishia kwenye ukuta wa hili jengo. Lakini macho yako ya akili yanaona China, Marekani, India, kila mahali. Hebu soma maandiko.
Inasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembea katika nchi hii katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, naye ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Sasa jaribu kuangalia Abraham kwa macho yake ya imani, macho yake aliona nchi nzima ya Israeli, nchi nzima ya Israeli. Hebu niambie wewe, macho yako yanaona umbali kiasi gani? Unakuta umenunua kiwanja kwa mrombo, kiwanja cha miguu 15 kwa 20, alafu unasema umenunua kiwanja. Sio kweli. Macho yako hayaoni mbali. Ilikuwa inatakiwa kwa mrombo yote iwe mali yako, kwa mrombo yote. Abraham aliona nchi nzima ya Israeli kwa kutumia jicho la imani. Alikuwa anaona degree 360, degree 360. Hasa lazima ukae chini uangalie macho yako yanaona umbali gani. Haiwezekani haya maisha unaoishi, kwa sababu Mungu hakupi kitu ambacho hujaona. Mungu hakupi kitu ambacho hujaona. Hasa wewe unaona nini leo? Yaani ukiwa hapo hapo kwenye hisi umekaa, unaona kitu gani? Unaona kitu gani? Lazima ujue kabisa unaona nini. Mungu atakupa kitu ambacho ulichokiona. Wewe kama una 400 mfukoni, ukaona ile 400, atakwambia panda hisi. Kama una 400 mfukoni, ulioona mfukoni ni 400, Mungu anakwambia panda hisi. Ulichoona wewe ni 400. Ni 400. Ukiingiza mkono mfukoni, ukajikuta una laki, Mungu anakwambia panda toyo. Panda toyo. Ukiingiza mkono mfukoni, ukajikuta una milioni 1, anakwambia chukua taxi. Chukua taxi. Kile ulichokiona ndicho Mungu atakachokupa. Ndicho atakachokupa. Sasa leo angalia hata mwanamke uliyemuoa, ulimuona kwanza, ukufunga macho tu, ukamwambia Mungu nipe mke mwema. Hapana, ulimuona kwanza. Sasa kile utakachokiona ndicho utakachokipata. Wewe leo unaishi nyumba ya kupanga. Kuna nyumba yote ambayo umeiona ukaitamani ili Mungu akupe. Unakuta hamna nyumba uliyoenda. Ukienda kwenye nyumba za watu nzuri, unaona wivu, unakasirika, unasema watu vibaya, kumbe ungelitamani ile nyumba, Mungu angelikupa. Wewe roho imeanza kukuuma kwa kuingia kwenye nyumba ya mtu nzuri. Umeenda kwa mtu ukakuta anakula vizuri, ukatoka pale ukasema huyu mtu anaringa, anajidai. Au unamwona mtu amevaa vizuri kama mimi, unasema ninaringa.
Ukimwona mtumishi wa Mungu, ukimwona mtumishi wa Mungu yote anacheka huku anahubiri, huyo mtumishi ni tajiri. Huyo mtumishi ni tajiri na anampenda Yesu. Lakini wale wengine wanahuzunika, wanataka waone huruma, wape sadaka. Sisi hatuhitaji sadaka yako. Sisi tumekuja hapa, huu usafiri wetu, huu usafiri uko full tanki. Ili sio gari, magari yakipita hapa nitakuonesha. Hilo hapo ndo gari. Kama mkiona ile upande huko, ile ndo gari moja linapita. Hiyo VX hiyo ni gari hilo. Hii sio gari, huu ni usafiri. Hii ni kama Toyo. Iko full tanki. Tumekuja hapa tumeshiba. Na mfukoni tuna hela. Hatuhitaji sadaka mtu. Hatuhitaji sadaka mtu. Kwa hiyo lazima uwe makini. Kwa sababu ukiona sisi tunacheka ni kwa sababu tuna Kristo mkubwa ndani yetu. Ukimwona mwanaume anahubiri barabarani, mwanaume anamtangaza Yesu barabarani, yule ndio gentleman. Huyo ndio mwanaume. Lakini ukimwona mtu ambaye anaona aibu kutembea na Biblia mchana, huyo sio mwanaume. Anaogopa kutembea na Biblia. Unaogopa neno la Mungu wakati nyumba yako iko ndani ya Biblia, gari lako liko ndani ya Biblia, mke wako yuko ndani ya Biblia, kiwanda chako kiko ndani ya Biblia, benki yako iko ndani ya Biblia, kazi yako iko ndani ya Biblia, unaogopa kutembea nayo? Angalia Mwakasege. Mwakasege kila kitu alichonacho katoa wapi? Kwenye Biblia. TB Joshua kila kitu alichonacho na mandege yote alionayo katoa wapi? Kwenye Biblia. Kila kitu unanunua kupitia Injili. Angalia Gwajima, kila kitu alichonacho katoa wapi? Kwenye Biblia. Sasa unaona aibu kutembea na kazi yako, unaenda kutafuta kazi kwa mwanaume mwingine, unaenda kutafuta kibarua kwa mwanaume mwingine, na kazi yako umeacha kwenye Biblia. Na Biblia uishikagi, unashika Krismasi tu. Lazima uteseke. Lazima uteseke. Umeacha kusoma menyu yako. Simu inakuja na kitabu chake, gari inakuja na kitabu, kompyuta inakuja na kitabu. Sasa lazima usome kile kitabu cha simu ndio uweze kutumia ile simu. Sasa lazima usome Biblia ndio uweze kuishi. Tofauti na hapo hakuna kitu. Tofauti na hapo hakuna kitu. Hata ukiona kabisa ni kwa nini umepanda hisi miaka mingi, ni kwa sababu umeacha gari lako kwenye Biblia. Umeacha gari lako huku, umeenda kupanda hisi. Gari lako liko huku. Na shida moja ukipanda hisi, shida moja tu kwenye hisi, utasikia vitu ambavyo ulikuwa hutaki kusikia. Utasikia habari za misiba, ndoa zilizovunjika, wizi, vitu vya ajabu ajabu tu, na ulikuwa unahitaji kusikia, na miziki ya ajabu, matusi. Kwa hiyo lazima ujipange. Umeacha gari lako kwenye Biblia. Ukimwona mtu yote anatembea kwa miguu kama ng'ombe, ameacha gari lake huku, ameacha gari huku, ameamua kutembea kwa miguu, ameamua kuchukua staili ya wanyama, ni kutokuona mbali. Iko kwenye Biblia. Na kama nyumbani kwako wewe ni baba, ukiendaga kanisani au uandiki neno la Mungu, usomagi Biblia, kuna shida kwenye familia, shida kubwa sana. Wanaume wote ambao hawaandikagi neno la Mungu, kuna shida kwenye familia. Hata wake zao wanateseka, wao wanawake wanateseka. Ndio sababu sisi kwenye mafunzo ya Kingdom Business tunapofundisha vijana, especially watoto wa kike, tukiwa tunawafundisha, tunamwambia mtoto wa kike, usikubali kuolewa na mwanaume yeyote ambao Mathayo 6:33 haifanyi kazi ndani yake. Usikubali. Ukiolewa na mwanaume ambaye hamtumikii Mungu, unaenda kutumikia matatizo yake na utateseka. Utateseka. Angalia tu, hata kama uko kwenye ndoa leo unateseka, ni kwa sababu yule mwanaume amtumikii Mungu. Amtumikii Mungu. Na wewe ukujua, uliingia kwa hisia, uliingia kwa msisimko, kwa sababu watu wengine wanaolewa na wewe ukaolewa. Leo angalia, na mwanaume wote mjinga asomagi neno la Mungu, anazaa watoto wajinga. Kwamba lazima uwe makini. Ndio sababu tunakuja huku barabarani, tunajaribu kuwakumbusha. Tunajua mnajua vitu vingi sana, mnajua vitu vingi sana, lakini mimi nitakwambia kitu kidogo tu kitakachobadilisha maisha yako. Utakapoingiza neno la Mungu ndani ya maisha yako, na maisha yanabadilika. Pesa haibadilishi maisha ya mtu, pesa inabadilisha vitu, lakini neno la Mungu ndio linabadilisha tabia ya mtu.
Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Neno la Mungu tu ndilo linalobadilisha maisha ya mtu. Pesa inabadilisha vitu. Pesa itabadilisha gari, itabadilisha nyumba, itabadilisha nguo, itabadilisha chakula na vitu vingine. Lakini maisha ya mtu yanabadilishwa na neno la Mungu. Hakuna kitu kingine. Kwamba lazima ujipange. Ukienda kanisani kuanzia Jumapili inayokuja, lazima unaandika neno la Mungu. Ukiangalia watoto wote wanaovuta bangi, wanaokula madawa kulevya, waizi, malaya, watoto wote wametengenezewa wapi? Kanisani. Wametengenezewa kanisani. Watoto wote wabaya wametengenezewa kanisani, sio shuleni. Sio shuleni. Huyu mtoto alivyozaliwa tu, cha kwanza kabisa alipelekwa kanisani na akabatizwa na akapewa jina, akaambiwa mchungaji wako ndio huyu hapa. Yule mchungaji tangia siku amebatizwa yule mtoto, ameshawahi kumfuatilia yule mtoto, anafanyaga nini? Au anakaa kanisani tu, anakwambia utoe sadaka ili ubarikiwe. Yule mchungaji amembatiza yule mtoto, yule mtoto amekuwa ni mwanachama wa ile kanisa. Inabidi kuanzia siku ile mchungaji aanze kumchunga yule mtoto, asiingie kwenye madawa kulevya, asiwe mwizi, aheshimu baba yake na mama yake, asiwe mlevi. Mchungaji alishafuatilia, hajafuatilia tena. Kazi ya uchungaji sio kazi rahisi, kwamba lazima ujipange, lazima uone mbali, lazima uone mbali, lazima uone mbali. Usipoona mbali kuna shida. Lazima jicho lako lione degree 360. Sasa hivi ukiangalia maisha unaoishi, jicho lako linaona degree 15 tu. Hata mimi nikikuangalia hapo ulipokaa, jicho lako linaona degree 15, linaona kitu kidogo sana. Linakusaidia kwenda nyumbani, kwenda kazini, kwenda shuleni, kwenda kufanya kazi ya mwanaume mwingine, na kwenda kufanya biashara barabarani. Basi alikusaidia kitu kingine. Unaona kwamba ni maisha mazuri. Hayo sio maisha mazuri. Hayo sio maisha mazuri. Hayo maisha unasindikiza watu wengine hapa mjini, kwamba lazima jicho lako ujiongeze, lianze kuona degree 45, lianze kuona degree 90. Ukishafikia degree 90, wewe ni bilionea. Wewe ni bilionea. Najua utafika degree 360, lakini angalau ufikishe degree 90. Fikisha degree 90, jicho lako utaona kabisa dunia inakujua. Dunia inakujua. Mimi sasa hivi napigana, jicho langu sasa hivi liko kwenye degree 60. Yaani sasa hivi naona degree 60. Najaribu nijiongeze mpaka nifike degree 90. Na dunia itanijua kwamba mimi ni nani. Sasa leo ukiona kabisa maisha yanayoishi, angalia umbali unaoona, kwa sababu Mungu hakupi kitu ambacho hujakiona. Na ukitaka kujua unaona degree 15, unaishi nyumba ya kupanga, haujawahi kukaa chini hata siku moja ukachora ramani ya nyumba yako mwenyewe. Muoneshe Mungu, jicho langu limeona hii nyumba, atakupa. Muoneshe Mungu, jicho langu limeona hili shamba, atakupa. Lakini hujaona kitu. Mungu anajiuliza, huyu jamaa ameona nini? Hamna kitu ameona. Kitu ambacho umejitahidi kuona, uliona mke na unaye leo. Uliona mke, alafu kosa ulilofanya, uliona watoto wengi, leo na watoto 7, 8. Huwezi jaza dunia mwenyewe. Lazima ujipime, jicho lako lianze kuona mbali. Angalia wazungu wanafundisha raia wao kufikiri, Waafrika wanafundisha raia wao kutafuta pesa. Hapo ndio kosa. Wazungu wanafundisha raia wao kufikiri. Mzungu ukimwona anatembea barabarani, ana kamera, ana kitabu cha kusoma, ana kalamu, ana diary, ana journal, ana kitu cha kurekodi. Angalia Waafrika wanavyotembea. Wewe angalia hata hapo kwenye ice ulivyokaa. Sasa hivi una bahati kwa sababu unanisikiliza mimi. Mimi una shida, lakini ice ikiondoka tu, toa kitabu chako mfukoni, anza kusoma. Usipoteze muda. Usipoteze muda. Usipoteze muda. Waafrika wanapigana na vita vya maskini, wazungu wanapigana na vita vya ujinga. Kwamba lazima ujiongeze. Watu wote ambao wanapigana na vita vya maskini utawaona tu, wako barabarani, wako na majengo makubwa, wanapigana vita vya maskini. Atembee na kalamu, diary, kitabu cha kusoma, ana information zozote anatafuta. Huyu mtu utamsaidiaje? Lazima ujipange, uanze kupigana na vita Vya ujinga. Acha kupigana na vita vya maskini. Wazungu wanawekeza kwenye ujinga, Waafrika wanawekeza kwenye umaskini. Wazungu wanawekeza kwenye ujinga. Mzungu ananunua kamera ya dola 300,000, anawekeza kwenye ujinga. Ananunua vitabu, anawekeza kwenye ujinga. Akisoma kile kitabu, ule ujinga unatoka. Akitumia ile kamera, ujinga umaskini unatoka. Hasa leo hebu angalia Waafrika. Waafrika wanawekeza kwenye manyumba makubwa, magari makubwa, kwenye suti za ghali. Anavaa saa ya milioni 5 lakini haheshimu muda. Utamsaidiaje mtu? Mtu anavaa saa shilingi milioni 5 lakini haheshimu muda. Kila mahali akienda amechelewa. Na ana saa mkononi ya shilingi milioni 5. Sasa lazima ujifunze kuwekeza kwenye ujinga. Nunua sana vitabu. Angalia watu wanaowekeza kwenye umaskini walivyo. Ana magunia mahindi ndani, magunia ya maharage, madebe ya mafuta, mfuko wa sukari. Angalia, huyu mtu anawekeza kwenye ujinga, kwenye umaskini. Ana chakula kingi ndani, ana nguo nyingi sana ndani, ana simu 3 na power banki. Anawekeza kwenye umaskini. Ile smartphone tu for smart people. Kama wewe sio smart, usitumie smartphone. Mtu mjinga, mpumbavu ana smartphone, ana tofauti na mtu anayekunywa kiroba. Ana tofauti. Kiroba kinaua maisha yako na smartphone inaua muda wako. Kwa hiyo lazima ujipange. Smartphone ndio duka lako, ndio ofisi yako, ni kiwanda chako, ndio benki yako, ndio inakuingizia pesa kila siku. Kama ikuingizia pesa, unaitumia nini? Mimi nilikuwa na smartphone, natembea mji wa Arusha, unafundisha kila mahali. Nikakuta watu wote wajinga wana smartphone. Ukipanda kwenye aisi, watu wote wana smartphone. Nikasema hapana, mimi sio mjinga. Nikatafuta mtu mmoja mjinga, nikampa ile kwangu. Nikanunua simu ya kawaida Samsung. Ni kwa nini? Kama smartphone ya kuingizia pesa usitumie. Inakula shilingi 40,000 kwa wiki. Wewe mwenyewe hujatengeneza shilingi 20,000. Sasa nani janja? Nani mjanja? Hiyo simu smartphone kwa lugha nyingine tunaita ni chuma ulete. Chuma ulete. Ukiona kabisa inakula na ingizi pesa, hiyo ni chuma ulete. Tafuta mtu mpe. Sio ujanja kuwa na smartphone, sio ujanja. Sio ujanja. Hiyo simu ina akili kuliko wewe. Ningelikuwa mimi ni rais wa Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingelikuwa kumiliki smartphone ni kama kumiliki bastola. Ni watu wachache tu wangelikuwa na smartphone. Lakini leo watu wajinga wote wana smartphone. Sasa hebu niambie, tunakwenda wapi? Matokeo ya shule miaka 4 iliyopita nyuma sio mazuri. Kila mwanafunzi ana smartphone. Unategemea tunakwenda wapi? Wachina wanatengeneza hizi simu nyumbani, ni viwanda vya nyumbani. Hizi simu hazina viwango. Zinauzwa wapi? Afrika. Marekani huwezi uza hiyo simu ya China, hairuhusiwi kuingia. Wala Uingereza hairuhusiwi kuingia, kwa sababu kiwango cha mionzi kiko juu. Unakuta binti mdogo, kijana mdogo ana smartphone mbili na power bank. Huyo mtu ni mnara wa Voda. Huyo mtu ni mnara wa Voda. Ana smartphone mbili na mnara wa benki. Na kitu kibaya sana, watu wote wajinga, hata kama anatembea barabarani, anatoa smartphone, anashika mkononi hivi, anatembea. Anatembea. Afichi. Smartphone lazima ufiche. Kama vile ulivyovaa nguo zako za ndani. Inatakiwa ushike Biblia barabarani mchana, utembee nayo ushike hivi. Watu wajue wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini unashika smartphone, unafikiria ni kitu cha maana sana. Inakula muda wako. Na watu wote wanaotumia smartphone hizi za Kichina, utafikisha miaka 45. Mtoto wote mwenye miaka 18 mpaka 21 ana smartphone, afikishe miaka 45 anakufa. Njoo kwenye vipindi vyetu tukufundishe faida ya smartphone na madhara yake, ndio utajua utakaa uishike smartphone. Wachina wenyewe hawatumii smartphone kwenye shughuli za kijamii, za starehe. Wachina wanatumia smartphone kwenye biashara. Hizi mitandao ya kijamii, China hakuna kujirusha. China hakuna bando. China hakuna kitu. Hamna kitu China. Ina maana Wachina kama wangelikuwa kujirusha, wasingelikuwa wanafanya kazi wanaofanya. China ndio inalisha dunia leo.
Wako busy muda wote, wanafanya kazi. Na Waafrika wako busy kutafuta mnara wenye bando kubwa. Hebu niambie, huyu mtu utamsaidiaje? Huyu mtu utamsaidiaje? Ni kwa nini tunakuja huku barabarani? Ni kwamba watu wangu wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndio sababu tuko barabarani. Tuko barabarani. Haiwezekani kabisa una masaa 24 na muda wako unamwagikia kwenye lami. Ukiangalia hapo kwenye aisi ulipo, kama una kitabu chochote unasoma, unamsindikiza dereva na konda, wao wako kazini, wao wanakwenda wapi? Dereva na konda wako kazini, wao wanakwenda wapi? Inabidi ukishaingia kwenye aisi uchukue kitabu chako, uchukue Biblia na sio smartphone, uanze kusoma. Acha kumsindikiza dereva na konda, wao wako kazini, wako kazini, wao wanakwenda wapi? Lazima ujipange, usikubali kupoteza muda. Una masaa 24 tu, una masaa 24 tu, una muda zaidi ya huo. Na muda wako ukipotea, brother, huwezi kupata tena. Pesa utaipata nyingine, lakini muda huwezi kupata muda mwingine. Kwamba lazima ujipange, uangalie. Shida ya Tanzania ni moja tu. Watanzania wana shida kwenye muda tu, kwa sababu hawajawahi kufundishwa. Hawa Tanzania wote wanaona wanatembea kwa barabarani, shida ni muda tu. Ukimuuliza anakokimbilia, ajui. Ajui alichokuja kutafuta hapa Arusha, ajui. Atakwambia amekuja kutafuta pesa. Sio kweli, sio kweli. Una historia yote. Kuna babu yako, baba yako alikuwa anaishi Arusha, akapoteza pesa, wewe ndio umekuja kutafuta. Una hiyo historia. Na pesa hazitafutwi, pesa zinachukuliwa. Pesa zote zimesharundikwa, ziko kwenye mabenki hapa Arusha, ziko kwenye mabenki. Tengeneza mazingira ya kuchukua zile pesa ukafanye biashara uzirudishe. Na hayo mazingira yanatengenezwa na nini? Na muda, time, time, time. Mazingira yote ya pesa yanatengenezwa na muda, hakuna kitu kingine. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna lugha ambayo wanasema use money to make money, tumia pesa kutengeneza pesa. Ile lugha sio ya Mungu, sio lugha ya Mungu. Sikiliza lugha ya Mungu. Lugha ya Mungu inasema tumia muda kutengeneza pesa. Hiyo ndio lugha ya Mungu. Hebu tusome kwenye Biblia, Waefeso 5:16. Ukomboe wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Tumia muda kutengeneza pesa, usitumie pesa kutengeneza pesa. Na ni sababu leo mpaka leo, kwa nini umechelewa? Hebu soma andiko.
Inasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kukomboa wakati ni kutumia muda vizuri, na ukitumia muda vizuri unatengeneza pesa. Ukiweza kukomboa muda unatengeneza pesa, lakini kama hujakomboa muda, muda wako umeharibika, una pesa mfukoni. Hawa abiria wote wanaopanda aisi, nikiwa search sasa hivi, kuna mwingine yuko kwenye aisi hapo, ameshashika nauli yake mkononi, mfukoni ana kitu kingine chochote. Mwingine ana 300 ameshashika mkononi, ameshasema mlangoni kabisa, konda nina 300. Konda akamwambia ingia. Mwingine ameshalipa kabisa, anaogopa kupoteza. Haya maisha, haya ni maisha. Kila kitu ukiulizwa sema kwa nini unaishi hivi, usijibu, mwambie that is life, this is life. Haya ni maisha, haya ni maisha. Na utajuaje kwamba haya ni maisha? Uwezi. Maisha hayakupi kitu ambacho kimezidi akili yako. Maisha hata siku moja hayakupi kitu ambacho kimezidi akili yako. Ukiona kabisa una miaka 50 Na pesa ambayo umeshawahi kushika ya kwako mwenyewe, hela nyingi ni 500,000. Ndio kiwango cha akili yako, ndio kiwango cha akili yako. So maisha hayakupi kitu ambacho kimezidi akili yako. Maisha hayakupi. Na ukiona kabisa wewe akili yako ipo tu kwenye vitu vidogo, maisha hayakupi kitu kikubwa. Lakini kama akili yako iko katika vitu vikubwa, maisha yanakupa. Maisha yanakupa. Maisha hayana upendeleo. Hayana upendeleo. Hakuna mtu alizaliwa kwamba huyu ni maskini na huyu ni tajiri hata siku moja. Watu wote wamezaliwa wako sawa wote. Hakuna mtu amekuja hapa duniani kwamba yeye ni tajiri, na hakuna mtu amekuja hapa duniani kwamba yeye ni maskini. Hapana. Kile unachokiwaza ndicho kinakupeleka kwenye direction. Kile unachokiwaza ndicho kinakupeleka kwenye ile eneo, either umaskini au utajiri. Hebu niambie leo, kila siku unasema huna pesa, kila siku unasema wewe ni maskini. Wewe ndio umechagua hilo neno maskini kulitumia. Sasa hivi unakwenda nyumbani au unakwenda kazini, umechagua kutumia usafiri wa ice kwenda nyumbani. Kuna mtu mwingine amechagua kutumia usafiri wa toyo kwenda nyumbani. Kwa hiyo ina maana kabisa wewe ndio unachagua, sio mtu mwingine. Kuwa maskini wewe ndio umechagua, kuwa tajiri wewe ndio unachagua, wewe ndio unachagua. Kile unachokiwaza, unachokifikiria ndicho utakachokuwa. Hebu tusome kitabu cha Methali 23 mstari 7. Methali 23 mstari 7. Hakuna mtu alizaliwa kwamba ni maskini. Watu wote wamezaliwa sawa. Yale maneno utakayotumia kila siku kwenye maisha yako ndio yanayoamua utakapoelekea. Hebu soma andiko.
Inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Jinsi mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hivyo wewe unajiona kama nini? Angalia, wakati Musa yuko jangwani alituma maspai 12 kwenda kuspai nchi ya Kanaani. Katika wale watu 12, watu 10 walirudi na jibu moja. Wakasema sisi hatuwezi kupiga wale watu, hatuwezi kuchukua ile nchi. Wale watu kule ni wakubwa sana. Wakaja na machungwa na maembe ya ile nchi. Lakini Joshua na Kalebu walisema tunaweza kuwapiga. Wale 10 walisema sisi ni kama mapanzi. Sasa leo kama wao umeshajiona kama panzi, utafanya nini? Itabidi upande haisi kila siku. Itabidi upande haisi. Mimi nimekataa, mimi sio panzi. Mimi sio panzi. Nishakataa hiyo kitu. Mimi ni giant. Mimi ni kitu. Hata wewe kama ulijiona wewe ni kitu kidogo, itabidi upande haisi miaka yote. Na kupanda haisi mwisho ni miaka 3. Ni miaka 3. Lazima uwe na gari lako mwenyewe. Kuanzia leo umenisikia mimi na kuhesabia miaka 3 mbele, uwe na gari. Kuanzia leo ulikuwa hujui kuishi nyumba ya kupanga, mwisho ni miaka 7. Miaka 7. Kuanzia leo miaka 7 inakuja uwe na nyumba yako. Kuajiriwa kufanya kazi ya mwanaume mwingine mwisho ni miaka 3. Kuanzia leo fanya kazi ya mtu vizuri, Mungu akupangie kazi yako. Kwenda mwanaume yote kwenda kwenye kanisa la mwanaume mwingine mwisho ni miaka 3. Kuanzia leo hesabu miaka 3, ufungue nawe kanisa lako. Na mwanaume aami kanisa. Mwanaume anasoma Biblia, baada ya miaka 3 anafungua kanisa. Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3, akawatuma wakafungua makanisa. Nebukadreza alikaa na Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego miaka 3, akawatuma wakafanya kazi, akawapangia kazi. Ukiangalia chuo kikuu ni miaka 3 unapangiwa kwenda kufanya kazi. Leo kwa nini umezidisha muda? Ule muda wa kuendesha gari lako umezidisha. Umezidisha. Ni kwamba ulikuwa hujui. Sasa mimi nafungua akili yako leo. Lazima macho yako yaanze kuona mbali. Macho yako lazima yaanze kuona mbali. Waanze kuona mbali. Na watu ambao macho yao yanaona mbali wanasoma vitabu, wanatafuta taarifa, wanaandika. Hebu jiulize, tangia umekuwa Mkristo mpaka leo umeandika diary ngapi? Ukiangalia diary nilionayo leo, miaka 6 tu nimekaa hapa kanisa la Winners Chapel. Mimi nilikuwa sienda kanisani. Hii ni diary ya 54 kwa muda wa miaka 6. Hebu jiulize wewe, tangia umekuwa Mkristo umeandika diary ngapi? Madaftari mangapi? Alafu unataka Mungu akubariki. Mungu abariki watu wajinga hata siku moja. Mungu anabariki watu ambao wana ufahamu, wana hekima. Tofauti na hapo, utaona hela nyingi kwenye mkono wako. Ni kwa nini? Kwa sababu kiwango cha akili yako akiruhusu pesa nyingi kwenye mkono wako. Leo ikatokea Mungu akakupa shilingi milioni 100, milioni 100, utakula Mount Meru Hoteli siku 20, na siku ya 21 tutakuta Mount Meru mochari. Siku ya 21 tutakuta Mount Meru mochari. Yaani ikatokea tu Mungu ameweka milioni 100 kwenye mkono wako, siku 20 utakula Mount Meru Hoteli, siku ya 21 tutakuta Mount Meru mochari. Ngoja nikuulize kitu kingine, hii ni changamoto. Ngoja nikupe changamoto. Sasa hivi hapo ulipo, rafiki yako akakwambia naomba tuende tukale lunch Mount Meru Hotel. Sasa hivi tu rafiki yako akakuomba tukale chakula cha mchana Mount Meru Hotel, alafu ukapigiwa simu na mtu mwingine, rafiki yako mwingine akakupigia simu, alafu ulipopokea ile simu ukamwambia niko Mount Meru, ile simu ikaisha chaji au ikakata, yule rafiki yako ataenda wapi? Ataenda Mount Meru hospitali, atajua uko hospitali kwa sababu hujawahi kula kwenye hoteli ya kitalii. Alafu akitoka hapo akikosa kula hospitali, anakwenda mochari kuangalia kama amekuweka huko. Inaweza kuwa ile simu ulipigiwa na ukakata kauli hapo hapo, umeshaingia kwenye chumba cha baridi. Kwa hiyo watu wa Mungu, lazima ujipange, anza kutumia muda wako vizuri. Kinachokubeba leo ni muda wako. Hazina Mungu aliyokupa ni muda wako. Watu wote duniani wamepewa masaa 24. Jiulize leo, masaa yako 24 unayatumiaje? Acha kulalamika. Watu wote ambao hawatumii muda wao vizuri wanalalamika na kunungunika na kulaumu. Wananyoshea serikali vidole, wananyoshea mheshimiwa rais vidole, wananyoshea uchumi vidole, baba yake anamnyoshea vidole, mama yake anamnyoshea vidole, analaumu kila mtu. Analaumu mpaka mbwa, paka, nini, hali ya hewa, mvua, vumbi, sasa hivi analaumu kila kitu, analaumu, analalamika. Hajatumia muda wake vizuri. Amekaa tu hapo kwenye aisi, anaanza kunungunika ndani kwa ndani, kwa nini gari iondoke? Hiyo gari itaondokaje na wakati haijajaa? Hiyo gari itaondokaje? Hiyo gari inawekwa mafuta, hiyo gari ina insurance, ina smartra, ina vitu chungu zima inalipiwa, na hiyo gari iko kwenye kituo mpaka ijae ndio iondoke. Lakini kwa sababu hutumii muda wako vizuri, unaanza kulalamika, mbona dereva aondoe gari, mbona gari iondoke, twende basi, twende basi. Atapelekaje hiyo gari tupu? Ungelikuwa una kitabu unasoma hapo kwenye aisi, wala ulalamiki kwa sababu na muda, kwa sababu muda wako unautumia vizuri. Kwamba unapopanda aisi uwe na kitabu cha kusoma. Chukua Biblia yako, soma Biblia yako, tembea na Biblia. Tofauti na hapo, akili haikui. Akili haikui kwa umri. Hata uwe na miaka 100, uwe na mapembe, bado utakuwa ni mjinga tu. Akili haikui kwa umri. Hata uwe na miaka 200, bado utakuwa ni mjinga. Hekima hupati kwa umri. Hekima ni Mungu anakupa. Akili inakuwa kwa taarifa unazozipata. Akili haikui kwa njia nyingine yote. Ni kwa nini leo unaona watoto wadogo wanafanya vitu vikubwa? Ni kwa sababu wana akili. Kwa nini watu wazima hawafanyi vitu vikubwa? Ni kwa sababu walikataa, walikula ugali tu, walikula ugali wakasahau kulisha akili zao, kwamba lazima uwe unasoma, tembea na Biblia. Na nataka nikupe angalizo, ukitaka kujua mtu yote, hata mdada anayepita hapa, ukitaka kuolewa, tafuta mwanaume anayetembea na Biblia mchana barabarani, ameshika hivi, haogopi mtu. Lakini yule mwanaume ambaye ameshika smartphone, namtilia mashaka. Nimpe mwalimu mwingine aendelee. Karibu mwalimu.
Asante mwalimu. Tunaendelea na kipindi chetu cha pili katika masomo yetu ya biashara, biashara ya kifalme kwa kutumia neno la Mungu. Kama mwalimu alivyotangulia, tutamalizia na baadhi ya mistari ambayo itakusaidia ni namna gani unaweza ukaona macho yako yanaona mbali. Kwa hiyo tuongezee baadhi ya mistari katika hizi dakika chache ambazo zimebakia, mistari ambayo itakusaidia kwenye biashara na kwenye maisha yako. Mstari wa kwanza ni Zaburi 51 na mstari wa kwanza hadi wa 19, kwamba hakikisha unakuwa ni mtu wa kuingia kwenye toba ili uweze kuona mbali. Lazima uingie kwenye toba ukitumia Zaburi 51 mstari wa kwanza hadi wa 19. Hakikisha kabla hujaingia kazini kwako ama hujaenda kwenye biashara yako, lazima uingie kwenye toba. Na unaposoma hii sura unaisoma kwa namna ya maombi. Kwa namna ya maombi kivipi? Kwamba unahakikisha kila mstari unamalizia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mstari unamalizia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lazima utaona siku yako inaenda vizuri. Na pia mstari wa pili unasoma Zaburi 103 na ule mstari wa 3. Kama mtu ni mgonjwa, kama mtu anaumwa, anasoma ile andiko la Zaburi 103 na mstari wa 3. Au wewe mwenyewe unaweza ukawa unalisoma ile andiko kila wakati. Utakapokuwa unalisoma kila wakati, lazima Mungu anakusafisha na anakusamehe pia. Linasema ile andiko, tutalisoma kama ilivyoandikwa. Tutalisoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sasa tambua, unapolitamka ile andiko kila wakati, Mungu anakusamehe maovu yako yote na anakuponya magonjwa yako yote. Sasa hakikisha kama unatumia dawa, lazima uitakase ile dawa kwanza, halafu ndio uweze kuitumia. Usipoitakasa ile dawa, jua kwamba ule ugonjwa utabaki kuwa kama ulivyo. Kwa hiyo utakapotakasa, ina maana kile kitu lazima kitaondoka, lazima kitaondoka. Na pia kabla hujaenda kwenye siku yako au hujaenda kwenye kufanya kitu chochote, hakikisha unamsifu Mungu, kwamba tambua Mungu anapenda sana sifa. Mungu anapenda sana sifa. Ili uweze kuona mbali, lazima uanze kutengeneza mazingira ya kumsifu Mungu. Unasoma kitabu cha Zaburi 136 mstari wa kwanza hadi wa 26. Utakaposoma hiyo sura yote, jua kwamba unamsifu Mungu. Lazima utaona Mungu anashuka katika kitu chochote ambacho unakifanya. Upo kwenye biashara au umeajiriwa sehemu, lazima utaona Mungu anakuonekania. Kwa hiyo unasoma Zaburi hiyo 136 mstari wa kwanza hadi 26. Utakaposoma hiyo sura, ina maana unamsifu Mungu. Na pia utasoma andiko lingine ambalo litakusaidia, ni Zaburi 116 mpaka Zaburi 118. Inahusu shukurani, kwamba ni lazima uwe ni mtu mwenye shukurani. Sasa usipokuwa ni mtu mwenye shukurani, halafu unajikuta wewe ni mtu wa kulalamika tu katika kila kitu, umeuza sana au hujauza sana, ukajikuta hauna shukurani yoyote, jua kwamba hauwezi ukaona kile kikubwa kinaonekana. Kwa hiyo sasa, kama neno la Mungu linavyosema kwamba shukuruni, shukuruni katika kila jambo katika Kristo Yesu. Sasa na Tesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 18, kwamba ni lazima uondokane na tabia ya kulalamika au kunung'unika. Lazima uwe ni mtu wa kumshukuru Mungu. Umeamka salama asubuhi, haujamshukuru Mungu, hiyo ni shida nyingine, hilo ni tatizo. Kwa hiyo lazima ujenge utamaduni wa kumshukuru Mungu. Umepanda gari, umefika salama, lazima umshukuru Mungu. Sio lazima umshukuru Mungu kwamba unasafiri kwenda mkoa mbali, hapana. Umepanda ice, umefika saizi nyumbani, lazima umshukuru Mungu ili uweze kuona Mungu anazidi kukulinda katika kila eneo. Na pia unatamani kupata maneno yenye hekima, lazima usome kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali kina sura 31. Kwa hiyo kitabu cha Methali unalinganisha au kimekaa kwa mfumo wa tarehe. Kwa mfano leo ni tarehe 5, lazima usome Methali ya 5 yote. Unaisoma Methali ya 5 yote, halafu unachukua maneno matatu ambayo utakuwa unatafakari. Neno moja unalitafakari wakati wa asubuhi, neno lingine wakati wa mchana, na neno lingine wakati wa jioni. Lazima utaona kiwango chako cha hekima kinaongezeka. Au una mtoto wako unatamani akuwe katika hekima, lazima uwe unamsomea kitabu cha Methali kulingana na tarehe ya siku, kulingana na tarehe ya siku. Ukimwona mtu kama Suleimani hakuomba utajiri, bali aliomba hekima. Kwa hiyo sasa unapokuwa na hekima katika biashara unayoifanya, yale maneno unayoongea ndiyo yatakayosababisha wewe uweze kuwa na mafanikio ya kudumu katika biashara. Sasa watu wengi wangekuwa na maneno ya hekima kwenye biashara wanazozifanya, leo hii wangekuwa wako mbali sana. Leo hii wangekuwa wako mbali sana. Inawezekana ni kitu kidogo tu ambacho kimemisi katika biashara yako, ambacho ni maneno ya hekima. Kwa hiyo lazima ujifunze kusoma kitabu cha Methali ili uweze kupata kiwango cha hekima, ili uweze kupata hekima, ufahamu na maarifa. Tambua, usipokuwa na ufahamu au usipokuwa na maarifa, kama neno la Mungu linavyosema kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo usipokuwa na maarifa ya kutosha, lazima utateseka kwenye kitu chochote ambacho unakifanya. Sasa lazima uwe makini sana. Na pia kitu cha sita, unatamani kupata lile tunda la Roho ambayo ni upendo. Kama tunavyosema, upendo sio kitu rahisi. Upendo ni vitu vigumu. Upendo, unampenda jirani yako kama nafsi yako. Sasa hakikisha unasoma kitabu cha Galatia 5, unasoma Galatia 5 na ule mstari wa 22 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa hakikisha unapoenda kwenye biashara yako, lazima uwe ni mtu mwenye furaha, na pia ni lazima uwe ni mtu mwenye amani. Katika siku yako nzima lazima uhakikishe unavitamka hivi vitu kwamba viweze kukuongoza. Sasa unavitamka kwa kutumia Zaburi ya 23 mstari wa kwanza ambayo inasema, Bwana ndiyo mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Sasa unatamka ni kitu gani hicho? Unasema Bwana ndiyo mchungaji wangu, sintapungukiwa na furaha katika biashara yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Au unasema Bwana ndiyo mchungaji wangu, sintapungukiwa na utu wema katika kitu chochote ambacho unafanya. Lazima utaona vile vitu vinatembea na wewe kwa sababu ulivitamka asubuhi. Sasa ukijiona unaamka alafu unaanza kutamka tu vitu vya kwenye magazeti, jua kwamba utaongea vitu ambavyo vimekufa. Lazima uwe makini, lazima udownload tunda la Roho likae ndani yako. Na pia unasoma kitabu cha Isaya 12, Isaya 12 na mstari wa pili, kwamba tamani zile roho saba za Mungu ziweze kukuongoza kwenye biashara yako, ambayo inasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Sasa tamani Unatamka hivi vitu vikuongoze kwamba uwe na roho ya uweza, uwe na roho ya maarifa, uwe na roho ya ushauri katika jina la Yesu Kristo. Unatamka kwa kutumia Zaburi ya 23. Unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na roho ya ushauri katika biashara ninayoifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utakuta unauza biashara yako vizuri sana. Unaweza ukawa na ushauri wateja kuhusiana na hicho kitu ambacho unakiuza. Sasa ukiona mtu yote anafanya biashara halafu hana ushauri kwa mteja wake, yule mtu tunamuita ni mjasiriamali. Kwamba mjasiriamali anaweza akauza kitu ambacho ye mwenyewe hawezi kukitumia kile kitu. Kwa hiyo ili ujasiriamali wako uweze kuchanganya na neno la Mungu, lazima uwe ni mtu wa kumshauri mteja. Ni lazima uweze kumshauri mteja wako. Na pia andiko lingine ni Yohana 14:26 kwamba tamani, kabla hujasoma kitabu chochote, tamani Roho Mtakatifu akufundishe. Unasoma hicho kitabu cha Yohana 14:26 ambayo inasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sasa unaposoma hilo andiko, lazima Roho Mtakatifu atakusaidia kukukumbusha katika kile kitu ambacho unakwenda kusoma. Unaenda kusoma neno la Mungu, lazima usome ile andiko mara tatu. Yohana 14:26. Lazima utaona Roho Mtakatifu anakusaidia. Na kitu kingine, unasoma Luka 12 mstari wa 11 hadi wa 12 kwamba unaenda kutafuta kazi. Unakwenda kutafuta kazi, unaisoma ile andiko kwa muda wa siku 7, au unaenda kwenye usaili interview, unalisoma kwa muda wa siku 7, lazima ile kazi utaipata. Au na mtoto wako anaingia kwenye mtihani, analisoma ile andiko la Luka 12 mstari wa 11 hadi wa 12 kwa muda wa siku 7, lazima ule mtihani atakwenda kufaulu. Lazima ule mtihani ataufaulu. Na kitu kingine, unatamani kuwa na roho ya ubora, unasoma Danieli 5 mstari wa 12 na Danieli 6 na ule mstari wa 3. Na kitu kingine, unasoma Efeso 1 mstari wa 17, unatamani kuwa na mawazo mapya, au unafanya biashara ambayo inafanana na mwenzako, ili Mungu akupe mawazo mapya katika ile biashara unayoifanya. Unasoma kitabu cha Waefeso 1 na mstari wa 17, lazima utapata mafunuo au mawazo mapya. Unasoma neno la Mungu, tamani kupata mawazo mapya au mafunuo. Usio unasoma neno la Mungu kama story au kama gazeti. Kwa hiyo unasoma neno la Mungu kwamba unatamani kupata mawazo mapya. Unasoma kitabu cha Waefeso 1 na ule mstari wa 17. Na pia unatamani kupata ile roho ya upendo, roho ya upendo ambayo alikuwa nayo Kristo. Unasoma vile vitabu vinne vya Injili, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko na kitabu cha Luka pamoja na Yohana. Ukiwa unavisoma hivi vitabu, lazima ile roho ya upendo ambayo Kristo alikuwa nayo lazima itaingia ndani yako. Na pia nikuongezea kitu kingine, uko hapa unatafuta kazi, uko hapa unatafuta kazi, ili Mungu aweze kukupa kazi mara moja, lazima ufanye kitu ambacho, ama ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa na kazi ili Mungu akupangie kazi. Na hapa duniani Mungu aliwapangia watu wawili kazi. Mtu wa kwanza alikuwa ni Adamu na mtu wa pili alikuwa ni Yesu. Na kazi ya Adamu unaipata kwenye kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 15 ambaye inasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Sasa Adam alipewa kazi ya kutunza mazingira. Adam alipewa kazi ya kutunza mazingira. Sasa unaweza ukajiuliza, wewe unatafuta kazi. Ili uweze kupata kazi ni lazima umrudishie Mungu muda wako. Sasa unamrudishaje Mungu muda wako? Lazima uanze kutunza mazingira. Kazi ya Adam ni kazi ya kutunza mazingira. Au unafanya biashara, unapotunza mazingira ya mji wako, unatenga lisali moja, unakwenda kwenye kituo cha watoto yatima, unakwenda kuwafulia nguo zao na sio kutafuta pesa. Lazima Mungu atakupangia kazi. Lazima Mungu atakupangia kazi. Na pia mtu yote ambaye ni mgonjwa, mtu yote ambaye ni mgonjwa sugu, atakapofanya kazi ya Adam kwa muda wa siku 7, lazima lile tatizo litaondoka. Kwa hiyo kazi ya Adam ni kazi ya kutunza mazingira. Ni kazi ya kutunza mazingira. Unatafuta kazi, lazima utenge lisali moja. Nenda kafagie eneo lolote ambalo unaona unaweza ukafagia, au nenda hospitalini, nenda kawatembelea wagonjwa, nenda kwenye kituo cha watoto yatima, kawafulie nguo zao. Lazima Mungu atakupangia kazi. Au unafanya biashara, utakapotenga lisali moja, unaenda kwenye kituo cha watoto yatima, lazima Mungu atakuonekania kwenye biashara unayoifanya. Lazima Mungu atakuonekania. Na pia mtu wa pili ambaye alipangiwa kazi na Mungu ni Yesu. Utasoma kwenye kitabu cha Mathayo 1, Mathayo 1 na ule mstari wa 21. Mathayo 1 na ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa kazi ya Yesu ni kazi ya kumfundisha mtu kutoka kwenye ondoleo la dhambi. Hakikisha siku isipite kama hujamfundisha mtu yeyote kuhusiana na habari ya ondoleo la dhambi. Unafanya biashara, kabla hujaenda kwenye biashara yako, hakikisha unampeleka mtu mmoja kwa Kristo. Utakapompeleka mtu mmoja kwa Kristo, lazima Kristo naye anakuletea watu 100 zaidi. Lazima Kristo atakuletea watu 100 kama neno lake linavyosema kwenye kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 10 na ule mstari wa 29. Marko 10, Marko 10 mstari wa 29 na 30 inasema, Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Sasa unapompeleka mtu mmoja kwa Kristo, kabla hujaenda kwenye biashara yako unaifanya, tambua kwamba lazima Kristo naye anakuletea watu 100 zaidi. Lazima Kristo naye anakuletea watu 100 zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya Yesu na kazi ya Adamu. Lazima uanze kutunza mazingira. Lazima uanze kutunza mazingira. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunawashukuruni sana kwa kutusikiliza katika haya machache ambayo tumejifunza siku ya leo. Katika haya machache ambayo tumejifunza siku ya leo. Na sisi tunapatikana kanisa la Winners Chapel, kama unaelekea Mianzini, nyuma ya sheli ya Bambras. Haya masomo yetu ya biashara ya kifalme tunayafundisha siku za Jumatatu. Muda ni saa 6 mchana mpaka saa 8 mchana.
Na siku za Jumapili muda ni saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni. Uko hapa unatafuta kazi au biashara yako haifanyi vizuri, njoo tukupe ushauri ama njoo tukufundishe ni namna gani unaweza ukapata kazi pasipokuwa na cheti, au ni namna gani unaweza ukaanzisha biashara pasipokuwa na mtaji wowote. Njoo tukufundishe, ni bure kabisa. Na ukija pale kanisani, hauji kuhamia kanisani kwetu, unakuja kwenye semina halafu unakwenda kuifanyia kazi. Na katika ile eneo tupo kuanzia siku za Jumanne, kuanzia siku za Jumanne muda ni saa 7 mchana mpaka saa 9:30. Ni bure kabisa. Akili ya mwanadamu inakuwa kulingana na taarifa ambazo unazipata. Sasa inawezekana leo hii unateseka ni kwa sababu hauna taarifa za kutosha kuhusiana na kitu ambacho unatamani au biashara unaifanya. Inawezekana unateseka au biashara haiongezeki ni kwa sababu hauna maarifa ya kutosha. Kwa hiyo tunashukuruni sana watu wa Mungu, tunashukuruni sana, na pia tutaingia kwenye kumshukuru Mungu na tutaingia kwenye toba, kama tulivyojifunza kwamba toba ndio inafungua jambo jipya. Kwa hiyo tumshukuru Mungu ili kwamba aweze kutimiliza katika haya machache ambayo tumeyasikia siku ya leo. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunasema ni asante. Tunasema ni asante kwa ajili ya haya ambayo tumejifunza siku ya leo. Roho Mtakatifu, tunakushukuru wewe kwa kuwa wewe ndio mwalimu wetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunaomba ukaachilie wateja katika hili eneo, kwa kuwa watu hawa wamekubali kusikiliza neno lako. Roho Mtakatifu, tunaomba ukaachilie malaika zako wakalete wateja katika hizi biashara ambazo zinafanyika katika hili eneo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunaomba hata ukapate kuwalinda wale wanaotumia vyombo vya moto wakaweze kufika salama katika maeneo yao katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Basi watu wa Mungu, tutarudia maneno haya. Usimwonee aibu mtu yoyote, na nitakapotaja jina langu na wewe utaje jina lako. Basi turudie maneno haya. Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi Joshua Shimu, unisamee dhambi zangu zote, unisamee makosa yangu yote, unisamee maovu yangu yote, uniponye na magonjwa yangu yote. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda. Katika jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba na kushukuru, amen. Basi mbarikiwe sana. Na pia tuna CD zetu. Na pia tuna CD zetu. Kama unatamani kuzipata, unaweza ukaja hapa, ni bure kabisa, haziuzwi. Kama unazihitaji, njoo hapa ili uweze kupata maelekezo zaidi. Asanteni sana. Wewe. Mbona unapita mbali? Ah, Paulo.